Umma wa nchi hii na wafanyakazi wote wa sekta ya binafsi, kwa miaka 5 mmeibiwa hela zenu, mmeibiwa nyongeza za mishahara yenu, mmeibiwa kupandishwa madaraja. Serikali ya Chadema itawatendea haki. Sheria zetu za ajira hizi hizi zilizopo zilizotungwa na CCM zinasema ni haki ya kila mfanyakazi kupata nyongeza ya mshahara ili kuendana na ughali wa maisha. Ni sheria ilivyo sasa hivi, lakini miaka 5 Magufuli anajenga madaraja, anajenga standard gauge, ananunua ndege, anajenga uwanja Chato. Wafanyakazi nchi hii wameonewa vya kiasi cha kutosha. Mwaka huu semeni sasa. Sasa sio nyongeza ya mishahara tu, mafao yao ya pensheni. Leo mtu aliyekuwa mwanajeshi mwenye cheo kikubwa tu jeshini, au aliyekuwa mwanajeshi askari polisi mwenye cheo kikubwa tu, sio hao wanaolinda mkutano, wale maafisa wao. Sijasema mwabeze, natolea mfano tu. Leo mtu anayestaafu katika Tanzania anapewa shilingi 100,000 kwa mwezi pensheni. Ukipoteza kazi leo na miaka 30, hupati mafao yako, hupati kiinua mgongo wala fao la kujitoa wala nini mpaka ufikishe miaka 60. Hii ndio kazi ya CCM. Hii ndio kazi ya Hapa Kazi Tu. Serikali ya Chadema itawatendeeni haki. Na nipata jamani, mifuko ya hifadhi ya jamii, pesa za wafanyakazi ambazo zimepelekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii zimejenga majengo makubwa unayoyaona Dar es Salaam na miji mingine. Majengo yale yako wazi, hayapangishwi, hela ya wafanyakazi imepotea. Serikali ya Chadema italinda mifuko ya hifadhi ya jamii. Kama ni majenzi, tutajenga yale ambayo yanawasaidia wafanyakazi, nyumba nafuu kwa ajili ya wafanyakazi. Mnanipata? Na tutaondoa hii habari ya kuwazuia wafanyakazi kuchukua mafao yao pale wanapoachishwa kazi, na tutatengeneza utaratibu mzuri wa pensheni wa kuwasaidia watumishi wetu wa umma. Mnanielewa jamani? Sasa naomba nimalizie. Ndugu zangu, mambo yote haya ambayo tunataka kuyafanya, yote haya ambayo tunataka kuyafanya, sio kunichagua mie tu, yanahitaji mchague rais wa Chadema, mchague wabunge wa Chadema, mchague madiwani wa Chadema. Halafu mkisha tuchagua na kutupa mamlaka, mseme tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji katiba. Ndugu zangu, utaratibu wetu wa kuongoza nchi umeharibika tangu mwaka 1962. Tumetengeneza nchi ambayo mtu pekee wa maana katika nchi hii ni mmoja tu, rais. Sasa kila kitu kinaanzia na kuishia kwa rais. Imependekeza mambo mengi mazuri kwa nchi yetu. CCM hawayataki kwa sababu wanataka kuongoza nchi kama shamba la bibi. Tuchagueni ili tutengeneze